Habari. Lakini pia nitumie nafasi hii kwanza nipongeze serikali ya awamu ya sita. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uzinduzi mkubwa, lakini nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa uzinduzi mkubwa wa Royal Tour ambayo imefanyika jijini Arusha. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao niliandika historia pale jijini Arusha. Mji, nchi, Afrika, dunia ilisimama kwa tukio lililotokea Arusha. Nipongeze sana wote waliopata dhamana, kina Dr. Abbas na wengine, niwapongeze sana. Tumeenda kuonyesha dunia nini tunacho. Tumeenda kuionyesha dunia utofauti wetu sisi na wao. Tumeionyesha dunia nini maana ya Tanzania ni kivutio cha utalii. Nipongeze sana serikali. Lakini la pili, naomba niwatoe hofu na niwaondoe mashaka wale wote ambao walikuwa nahisi kwenye swala mimi la kusema mlima Kilimanjaro upo Arusha, watu wakahemkwa. Sisi niwaambie tu, sisi ni watu wa propaganda. Sisi ni watu hakikisha jambo letu linakwenda. Sisi ni watu ambao wa mipango. Sisi ni watu ambao tunajipanga kufikisha kitu kwa jamii vile tunavyotaka. Kwa sababu jambo lote tunataka kulipeleka kwa jamii, kuna watu watakushika mkono, kuna watu watatafuta kasoro. Sasa sisi tutakwenda na watu wote, wale wanaotupinga na wale wanaotusupport. Nani hajajua sasa hivi watu wote walisimama kusema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi na si Arusha. Ndio nilikuwa tunaitafuta publicity hiyo, na nimefanikiwa kwenye hili. Kwenye hili waandishi nipigieni makofi. Ubunifu wa hali ya juu nimeufanya na nimefanikiwa. Nilikuwa nataka kusikia kelele kila mtu aseme mlima Kilimanjaro unapatikana wapi. Na uliona vyombo vya habari, wasanii, waigizaji, watoto, familia, wabunge, vyama pinzani na wote walikuwa wanasema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi, unapatikana Kilimanjaro.